Mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha tunaanza awamu ya pili, wakati ambapo tunazungumzia darubini ya afya. Ikumbukwe kila mwezi Juni kila mwaka ulimwengu unahamasisha jamii kuhusu afya ya akili, na tunajikita sana kwa wanaume. Mara nyingi hulka ya wanaume kutafuta huduma za afya imekuwa changamoto, utafiti ambao umetolewa pia na Wizara ya Afya na wataalamu wengine wa masuala ya afya, na ndiposa siku ya leo tunazamia afya ya akili ya wanaume ili tukuweke sawa ni vipi unafaa kutafuta msaada, kwa sababu ukitafuta msaada siku zote unasaidika. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Katika awamu hii sitakuwa peke yangu, nitakuwa na wageni studioni na nitawatambulisha moja kwa moja ili tuwe na mazungumzo na tukuelimishe, tukufahamishe na pia hata kukuburudisha. Iwapo utatabasamu, basi sote tutakuwa tumefurahia kwa pamoja. Aliye karibu nami hapa ni Daktari Nelly Otieno, ni mtaalamu wa masuala ya afya, ni mwanasaikolojia kutoka Restore and Renew Wellness Group. Karibu sana daktari.
Asante Joash.
Na pia niko naye Matthew K Ndiko, ni mwandishi na pia ni balozi wa afya ya akili. Karibu sana Ndiko.
Asante.
Na mtazamaji, sisi pia tunakushirikisha katika mitandao yetu ya kijamii wakati ambapo tunazungumzia masuala haya ili tukuweke sawa, na sema nasi kupitia Facebook TV47 Kenya, sema nasi kupitia akaunti yetu ya X TV47 Digital ili tuwe sote kwa pamoja. Nitaanza moja kwa moja kwako Ndiko.
Ndio.
Tunapozungumzia afya ya akili, hasa tukizungumzia wanaume, mara nyingi tunaathirika kimya kimya.
Kweli.
Mbona hivyo?
Asante sana na nashukuru kwa fursa hii. Nianze kwa kusema kwamba swala la afya ya akili ni swala nyeti sana katika jamii na ni swala ambalo kiukweli halijashughulikiwa kikamilifu. Na swala la afya ya akili na haswa kwa wanaume ni swala ambalo limejikita sana katika jamii, na watu wengi inasikitisha kwamba huwa hawajui ama hawafahamu kwamba wana tatizo hilo, na wengine huishia kuumia bila kupata msaada.
Ndio.
Kwa hivyo pana haja ya kutafuta suluhu kwa afya ya akili na haswa kwa jinsia ya kiume ambao ndio wanaathirika sana katika jamii.
Ndio. Naam. Shukran sana Matthew kwa kauli hizo za ufunguzi.
Ndio.
Ni kushirikishe Daktari Nelly, mara nyingi tunapozungumzia afya ya akili utapata kwamba wanaume hawako kwenye picha kwa sababu ya hulka zetu, mila zetu. Wanaume unakufa kimwanaume. Mbona hili liwe hivyo? Mumepataje? Tufanyeje ili basi tu correct ili wanaume pia watafute msaada?
Joash, umesema ukweli kabisa.
Ndio.
Mara nyingi wanaume wanahitajika kufanya mambo mengi sana na katika jamii yeye ndio kichwa.
Ndio. Ndio.
Anahitaji kulipa school fees, anahitaji kushughulikia familia yake kwa njia ya kuhakikisha hawajakosa pale nyumbani, na pia ako na shughuli za kikazi pia pale ofisini. Kuna jukumu ambazo amepatiwa kuhusika nazo, na pia kuna extended families. Na mara nyingi tumewaweka katika hii hali ya kwamba mwanaume hafai kucomplain, anafaa kuwa mwenye nguvu, kaa ngumu kila saa, man up, ndio vile wanaambiwa kwa lugha ya Kiingereza.
Ndio. Ngumu. Kaa ngumu. Ndio.
Lakini tunasahau kwamba mwanaume ni binadamu tu kama mtu yoyote. Kwa hivyo inafika wakati ambapo kunakuwa na changamoto, anakuwa overwhelmed, anashindwa afanye vipi. Lakini pia the same society haiwapatii ruhusa ya kuweza kuwa wao waweze kufunguka na kuzungumza. Na kwa hivyo sisi kama watu ambao wanashughulikia hii hali ya afya ya kiakili, tunaona ni muhimu waweze kupata kuwa educated, kwamba waelewe, waweze kuzungumza wakati wowote ambapo wanapoona jukumu inakuwa zaidi, wasikufe tu kama wanaume.
Ndio. Ndio.
Ndio, ni binadamu kama wengine.
Wao ni binadamu kama. Naam, shukran sana kwa kauli hiyo.
Asante.
Matthew, ni kushirikishe katika swala hili kwa sababu lazima kuna msukumo. Wewe ni balozi wa afya ya akili.
Kweli.
Labda tupe, ilianzaje basi wewe ukasema mimi nataka kuwa balozi wa kuzungumzia masuala haya ya afya ya akili, jamii ifahamu, wanaume pia wafahamu kwamba hii afya pia inawahusu?
Asante sana Joash.
Naam.
Kuna swala ambalo linafungamana na afya ya akili ambayo tunasema ni unyanyapaa.
Ndio.
Kwa lugha ya kimombo tunasema ni stigma. Watu wengi ambao wanapitia changamoto ya afya ya akili mara nyingi hujikuta wametengwa, mara watu wengi na jamii pana huwa haiwaelewi. Wacha niseme kwamba kuna chanzo cha afya ya akili, na mimi sikuamka siku moja nikajikuta mimi maybe na nimekuwa balozi wa afya ya akili.
Ndio.
Niliathirika, na baada ya kuathirika nikapitia changamoto na ikafika hatua nikaanza kuwasaidia wale wengine.
Labda utupe kisa chako.
Kisa changu nitawapa, na ni kisa ambacho nusra kingeondoa uhai wangu, lakini huwa nakisema ili mradi niweze kusaidia watu wengine ambao bado wametekwa nyara na masuala ya afya ya akili. Mojawapo ya chanzo cha afya ya akili ni uraibu.
Ndio.
Na ukiangalia katika jamii, masuala ya uraibu yamekuwa mengi. Kuna mambo mengi sana ambayo yameiteka jamii pana, wawe ni wanarika, jinsia ya kike, ya kiume, hata watoto wameingia kule.
Ndio.
Kuna masuala ya mihadarati, pia kuna masuala ya kamari ama michezo ya bahati nasibu.
Ndio.
Huko ndiko ambako nilikuwa nimeingia, Bwana Joash.
Ndio.
Na kabla nielewe kile ambacho kilikuwa kimeendelea, ukapata nimeingia ndani sana, nikawa nimepoteza pesa nyingi sana katika michezo ya bahati nasibu, na nikajikuta nimepatwa na afya ya akili, ukapata sina uwezo wa kulala, nina wasiwasi, nikajikuta najitenga na familia na marafiki kwa sababu nimepoteza.
Ndio. Kwa sababu umepoteza. Ndio.
Kwa hivyo ukapata nina shida, na kile ambacho kilinifanya haswa niingilie masuala ya kusaidia ni kwa sababu watu wengi hawakuwa wananielewa.
Ndio.
Wengine walikuwa wanasema labda anafanya hivi kwa kupenda, labda ni kutaka, amelaaniwa, labda nimerogwa.
Amelaaniwa. Ndio.
Mambo mengi tu ambayo yalikuwa yanasemwa, lakini kiuhalisia ni kwamba lilikuwa ni tatizo ambalo lilikuwa limenisakama na nilikuwa sijielewi, mpaka ikafikia hatua nikaanza kufikiria kujiondoa uhai, Bwana Joash.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu ni mkuu, niliweza kuokolewa, nikapelekwa katika kituo cha kurekebisha watu, na nikiwa kule nikaweza kufanya utafiti mwingi kuhusiana na masuala ya afya ya akili. Nikagundua kwamba watu wengi wanaumia wakiwa wamenyamaza. Watu wengi hata hawajui kama wana tatizo la afya ya akili. Kwa hivyo nikajitoa, nikafanya utafiti, nikaandika kitabu ili niweze kuwasaidia watu, kuwatoa kutoka pale kwenye hilo tatizo. Tukaanzisha mijadala mingi sana kuweza kuzungumzia swala hili, ku create awareness kwa jamii, ili mradi kama kuna mtu wako wa karibu ambaye ameathirika, ama wewe kama mtu umeathirika, unaweza ukapata usaidizi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukweli ni kwamba afya ya akili ni ugonjwa, ni ugonjwa kama ule mwingine, na pana haja ya kutafuta matibabu.
Ndio.
Vile ambavyo nilitafuta, nikasaidiwa na sasa niko sawa.
Unahamasisha jamii. Shukran sana Matthew kwa kauli hiyo.
Nahamasisha jamii. Karibu sana.
Daktari, anavyozungumza huyu bingwa hapa, it is a mental, it's a global issue. Ni swala la kimataifa la dunia nzima, na mabilioni mamilioni ya watu huathirika, na wanasema kwamba nyinyi kama wataalamu mnasema kwamba kila mtu ana tatizo ambalo linamtatiza kiakili. Labda ili swala likiwa global issue, I know it has to start from an individual before it spreads out. What should we do? Kwa sababu tumezungumza matatizo ni mengi, labda visababishi ni vipi na tutatatua aje hii global issue?
Joash, ninashukuru sana Matthew alivyokuwa akizungumza, kwa sababu ni changamoto sana watu kuzungumza, especially wakiwa wao ndio wameathiriwa.
Naam, bila shaka.
Lakini globally tunajua, tukiangalia statistics, mtu mmoja kati ya watu wanne ako na ugonjwa wa kiakili.
Ndio. Tuko wangapi hapa? Tuko watu 6.
Watu sita hapa. Kwa hivyo definitely mmoja wetu ama wawili.
Ndio.
Minimum ni 1 out of 4, lakini tunaweza kuwa zaidi, huwa wanapitia matatizo haya.
Ndio. Ndio. Wana matatizo.
Na ninashukuru kujua kwamba sio Kenya tu, ni kitu ambaye ni changamoto ulimwengu mzima.
Ndio.
Watu wako na shida tofauti tofauti.
Na pia inatokana, inaanzilishwa na mambo mingi sana. Kwa mfano vile nilivyosema, mwanaume anabeba mambo mingi sana katika jamii, na wakati anapobeba pia matarajio ni mengi sana, both from familia pale ndani, yeye mwenyewe kama binadamu na wale wote ambao wana exactly, kila mtu ana expectation yake kwa huyu jamaa.
Wanamzunguka, eh?
Ukiangalia hapa wewe kuna mambo pengine sasa ambayo inakufinya zaidi.
Ndio.
Tunacheka hapa lakini hatujui yale yanaendelea kule ndani.
Bila shaka. Ndio.
Na mara nyingi wakati tunapoenda kukalia haya maneno tunasema ni sawa tu, nitakuwa sawa. Mara nyingi tunauliza mtu unaendeleaje? Niko sawa. Lakini hii sawa kule ndani si sawa.
Si sawa.
Inaendelea hivyo, inaanza ni sawa tu, kesho ni sawa tu, kesho kutwa ni sawa. Inafika wakati hata huwezi kusema hii sawa. Kwa hivyo wanaendelea kukalia na inaendelea ku build up katika akili yetu na inaumiza mwili pia. Na kitu ambaye inafaa kufanyika kwamba sisi zote tunafaa kuwa keepers of one another. Hiyo ndio vile hata Mungu alipotuumba pengine alitarajia tukue hivyo, lakini siku hizi watu wamekuwa, kuna ubinafsi mingi, kila mtu ana
Si shughuli mingi.
pengine ni shughuli, lakini ubinafsi umezidi. Kila mtu anaangalia ni mimi tu, nipate, nifanye, niende, ikue.
Mimi.
Lakini ni vizuri tuanze kufikiria, kwa sababu tumeona sasa sio mambo ya mtu mmoja. Mental health ni iko kwetu sisi zote. Kwa hivyo tuanze kufikiria wenzetu tunapokuwa pale ofisini ama pale nyumbani, tujiulize, what am I seeing in Joash ambaye jana sikuwa naona?
Ndio.
Mabadiliko gani ambaye yako kwake? Joash alikuwa anapenda kujitunza vizuri, anavaa vizuri, anafunga tai vizuri, lakini leo hiyo tai ilikuwa inakaa kama ulimi wa umbwa.
Lakini mambo yameharibika.
Haijafungwa vizuri, shati kola iko imeangalia upande ule mwingine. Kuna nini na Joash? Niweze kumuuliza, kuwa karibu naye, na wakati tunapouliza tusiwe judgmental, kwa sababu sio kila siku pia inaweza kuwa ni changamoto ya mambo ya kiakili, inaweza kuwa mambo mengine pia. Kwa hivyo ni kuwa na interest na wenzetu, tuweze kuangalia what are signs that we are seeing ambazo hatukuwa tunaona mbeleni. Hiyo ni moja. Ya pili, pia tuweze kuonyesha upendo wakati ambapo amenielezea shida yake, isiwe kwamba hii shida amenielezea sasa mimi ni mtangazaji wa habari.
Unaifanya global issue.
Ehe, exactly. Nichukue kama binafsi kweli nilienda kwake mimi kwa sababu I care for him, ninamjali, alafu niweze kumsaidia. Na kuna mambo mengi tunaangalia. Kwa mfano, mtu pengine hata ile chakula alikuwa akipenda zamani hapendi tena. Places walikuwa wanapenda kuenda wataki kuenda tena. Walikuwa wanapenda kujumuika na wenzao, sasa wanataka kuwa peke yao, kwa sababu hii mambo imemsukuma sana pale nyumbani, mambo kama hayo. Kwa hivyo tukianza kuangalia hayo changamoto na tunayaona, tukizungumza naye, tukishindwa, tunaweza enda another level ya kuangalia mtu ambaye anaweza kuwasaidia, na mtu mwenyewe pia akiweza kuona umuhimu wa kuchukua hatua,
Ndio. Mambo yatakuwa sawa.
yatakuwa ni sawa na wataweza kupata kusaidiwa.
Bila shaka. Asante. Shukran sana kwa kauli hiyo na ushauri huo, namna ya kusaidia wale ambao wameathirika. Matthew, tunapozungumzia, ulikuwa umezungumzia swala la uraibu, na mara nyingi ukisikia tu addiction, people could think that ni swala la mihadarati tu, lakini kuna addiction nyingi ambazo zinajitokeza na unapata kwamba zinaathiri sana binadamu, si mwanaume peke yake, watu wote, hata watoto wanakuwa na hiyo depression.
Bila shaka. Kweli.
Maswala ambayo yanajitokeza, unapata afya ya akili inatatizika.
Kweli.
Tunapozungumzia hili swala la uraibu, na mara nyingi inakuwa vigumu sana mtu kujitoa katika uraibu fulani, labda wakati ambapo ulikuwa rehabilitation na ukakuja ukawa mwandishi, sasa unahamasisha jamii, labda kuna namna ya kujinasua ambayo labda ulipitia, kwa sababu wewe ni mfano hai ambaye umeishi kwa sababu ulisaidiwa. Kuna taratibu.
Asante sana Bwana Joash, na nishukuru sana.
Ndio.
Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika jamii na labda tuseme kwa sababu wa ile kutojua, watu wengi wanapitia changamoto.
Ndio.
Tukizungumzia masuala ya uraibu, Vile ambavyo umesema ni kwamba kila mtu amebanwa kivyake, iwe ni uraibu, iwe ni nini, kila mtu amebanwa.
Ndio.
Na mara nyingi wale watu ambao wanapitia uraibu wanakuanga katika ile tuseme ni hatua ya kukataa. Mtu ana tatizo lakini bado hataki kukubali kwamba
Alivyosema daktari, anasema niko sawa tu.
anakataa. Kwa lugha ya kimombo tunasema ni denial.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo ikifikia hiyo hatua unaenda mpaka unafika ile hatua ya mwisho, umefinywa kwa kona kabisa. Kwa lugha ya kimombo tunasema hitting the rock bottom. Ilipofika pale sasa nikaenda kwenye chumba cha kuwarekebisha watu, tunasema wellness center. Nikiwa pale niliweza kujua mambo mengi, na mojawapo ya njia kuu ya kuwasaidia watu ni kufanya kile ambacho tunafanya, kuwahamasisha watu, kuzungumzia haya maswala.
Ndio.
Tunazungumzia kuhusu safari ambayo tumepitia katika uraibu.
Ndio.
Kwa mfano mimi nimezunguka sana katika vyuo vikuu, katika mashule ya sekondari, tumeenda hata colleges, makanisa, tukijaribu kusaidia watu.
Ndio.
Na ajabu ni kwamba baada ya kuzungumza na watu, watu wengi ambao labda hawakuwa wanajua kama wamesakama na hili tatizo, wanajitokeza na kusema kweli, baada ya kusikia mimi ni mgonjwa nahitaji usaidizi.
Ndio.
Kwa hivyo njia moja ni kufanya uhamasisho. Jambo la pili, nafikiri pana haja ya serikali kuwa na sera. Sera ya kuwasaidia wale watu ambao maybe wameathirika na tatizo la afya ya akili. Tumesema ni janga, si la taifa tu, bali pia janga la kitaifa. Kwa hivyo pana haja ya serikali kuwa na mchakato, kuwa na sera, kuweza kuwatambua wale ambao wanapitia tatizo hilo. Baada ya kuwatambua, tuone vile ambavyo tutawasaidia. Kwa sababu ukiangalia hata kwa mfano hivyo vituo ambavyo tunasema the wellness centers in Kenya ni chache sana, na wale watu ambao wameathirika ni wengi.
Ndio.
Ndio maana wengi wao wanaishia kukosa kupata maybe usaidizi, kwa sababu vituo ni chache, pia gharama iko juu.
Ndio.
Kwa hivyo ningeomba sana kama ingewezekana serikali iingilie kati na kuokoa wananchi wengi ambao wanaendelea kuangamia.
Ndio.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Daktari, nirejea kwako. Amezungumzia uraibu ni mojawapo ya visababishi vya matatizo ya afya ya akili na kuna mambo mengine mengi tu. Kwa mfano, tukizungumzia hivi sasa swala ambalo wengi wanalizungumzia ni gharama ya juu ya maisha. Alivyosema kila mtu amebanwa kivyake. Ndio hiyo nauli ya magari ya uchukuzi wa umma ilipanda, bei za mafuta zikapanda. Kuna mtu alikuwa kwa nyumba anatumia shilingi 100, saizi lazima atumie 200 ili familia iweze kupata chakula cha siku. Maswala kama haya tuyakabili vipi ili tuweze kuingia ile tunaita adaptation, tusije tukajiumiza pia sana?
Joash, ile mambo imefanyika kwa sasa sana sana nitaanzia kwa mambo ya social media,
Ndio. Ndio.
ambapo kuna competition.
Ndio.
Tunaona mambo ambayo yamepambwa sana kila wakati mtu amenunua gari mpya
Ehe. Ama amepigwa picha karibu na gari.
na gari unafikiria ni yake, wengine mavazi,
Ndio. Ndio. Ndio.
mashule ambayo watu wanapeleka watoto wao, mambo kama haya.
Pia kuna AI.
Nakwambia pia bila kujua kwamba uko ni AI, utakuwa ushajibana, yani umejipeleka mbio kiasi hata huwezi kupumua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mambo kama haya yako, ni kweli maisha yamekuwa ngumu, sio kama vile ilivyokuwa kama miaka 10 iliyopita.
Ndio.
Lakini ni mtu sasa uweze kizungu inasema cut your coat according to your size.
Ndio. Ndio.
Ili uweze kufit mahali unaweza. Wacha mambo ya social media, because hata tukirudi kuangalia most of zile story tunaona kwa social media zingine ni content creation. Lazima tuwe very careful isije ikatusukuma tukafanya mambo ambaye ikatuadhiri for no apparent reason.
Ndio.
Kwa hivyo ni mtu aangalie maisha yake, kwa sababu unajua, alafu uweze kuishi kulingana na mapato yako, usiende zaidi.
Ndio.
Ukijaribu saa zingine ni ngumu, lakini once you understand, alafu utosheke, unaweza
Ndio. Hapo kwa kutosheka.
utosheke, alafu unaweza kuendelea kwa maisha ambaye Bado utajisaidia na bila kujiletea mental health, ukajiweka katika mental health crisis.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu sana mtu ajaribu njia ya kujitosheleza kulingana na ile aliyo naye.
Naam, asante kwa hilo. Labda lingine ambalo linafungamana, tunaishi maisha ya madeni. Hata wale wataalamu wa uchumi watakwambia kama ukopi basi haufanyi biashara. Tunapozungumzia hili suala la kukopa, kwa sababu limewaingiza wengi kwenye tabu. Tumeona kuna watu ambao wamekuwa auctioned. Kuna, na ulivyosema kwamba naona gari nzuri mahali fulani, nataka niwe na gari kama lilo hilo. Sijui huyu mtu anafanya biashara gani ili apate hili gari, ama anafanya kitu gani ili apate hili vazi. Unapata nimejiingiza katika kukopa madeni. Mwisho wa siku pressure inapanda. Unapata kwamba wale ambao walikupa mkopo wanataka pesa zao kulingana na makubaliano ya muda wa kurudisha. Unapata inakuwa mlima. Tujinasuaje kutoka hapo? Na tujimudu vipi bila kukopa too much? Ile ulivyosema kwamba when you cut that size it should be your size.
Again, kuishi maisha ya contentment.
Ndio.
Tujaribu sana, ni ngumu, lakini lazima sasa tujitahidi. Hakuna mambo ambayo itakuwa rahisi katika maisha. Ni kujaribu kuwa content na yale ambayo tuko nayo. Kweli tukiangalia madeni imefanya watu wengi wakaondoa maisha yao.
Ndio.
Na aliingia pale akijua. Na sasa vile unavyosema, yani kumekuja njia ambaye hata ielewe. Kila siku ukifungua simu yako kuna namna unaweza kopa hii pesa ufanye ile, unapatiwa 30 days.
Ndio. Ndio.
Lakini hii pesa utakapokopa maybe ni ya kukusaidia ufanye jambo moja, the next day bado uko na deni na pia kuna nyingine. Kwa hivyo utaendelea kukopa tu, na vile unavyoendelea kukopa pia ndio vile pressure inaendelea.
Na inakuwa addiction.
Exactly.
Ndio.
Na ikifika hapo sasa inakuwa ni shida. Kwa hivyo ni vizuri pia mtu anapoona amefika hapo na huwezi kujimudu wewe mwenyewe, ujisaidie, seek for professional help ili uweze kusaidiwa, uonyeshwe vile unavyoweza kuishi na vile unavyoweza kufanya ili hii addiction iweze kupunguka ama uweze kutoka hapo. Kwa sababu watu wengi tunapozungumza mambo ya addiction wanaona addiction tu ni to drugs or to alcohol or things like that, lakini hawajui iko hapa kuna vitu mingi sana ambapo tunakuwa addicted to, na ni vizuri tuzi-identify.
Ndio. Ndio.
Once ume-identify, seek for professional help, especially when you realize umejaribu lakini imekataa, ili usiondoe maisha yako kwa ajili ya mambo ambayo unaweza kusaidiwa.
Ndio. Imekata. Naam. Bila shaka, asante sana.
Ndio.
Matthew, ni kushirikisha katika hili juma lililopita tumeangazia taarifa ya huzuni kutoka maeneo ya Kiambu. Kuna mwanaume mmoja mwanabodaboda aliua mke, akaua mtoto, mwisho wa siku akajitia kitanzi.
Kweli
Inaonyesha matatizo ni mengi na labda kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa limemkwaza ama limewakwaza kwa muda mrefu.
ni mengi.
Na kulingana na taarifa kuna hizi issues za domestic issues. Maswala ambayo yanajitokeza kwa sababu mtu kuchukua hatua kama hiyo inamaanisha kwamba amefika mwisho, na kufika mwisho akupata ile msukumo wa kuweza kufika atafute usaidizi ama labda aongee na rafiki ili asaidike.
Kweli.
Maswala kama haya yanapojitokeza, wewe kama balozi wa afya ya akili mnazungumzaje na wanaume? Wanaume ni wagumu kuzungumza haswa maswala kama haya. Unapata kwamba mwanaume anaweza kufa na jambo milele hadi azikwe, lakini hasemi. Mnasaidiaje ili kuwe na ile culture kwamba mwanaume anazungumza, mambo yanakuwa rahisi? Kwa sababu mabinti wanazungumza, wao wakipatana kona fulani wanapiga story, hiyo story inaisha.
Asante sana Bwana Joash.
Ndio.
Niseme hivi, ukiangalia kauli mbiu yangu wakati nafanya hamasisho ni kwamba tuvunje ukimya, tuokoe maisha. Let us break the silence and save lives. Na hasa kwa jinsia ya kiume. Unajua jinsia ya kike hivi ambavyo umesema, endapo ana tatizo atazungumza, lakini mwanaume kufunguka imekuwa ni changamoto.
Ndio.
Na hilo ndilo ambalo na tunaendelea sisi wote tushirikiane, tuhakikishe kwamba endapo mtu atakuwa na changamoto ya afya ya akili, atakuwa na ile, wacha niseme ile nguvu ya kusema, ile courage, ule ujasiri wa kujitokeza na kusema kwamba nina hili tatizo, nahitaji kusaidiwa.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndivyo ambavyo nimekuwa nikifanya, kwa sababu ukiangalia kisa kile ni kisa cha kusikitisha, and it is one among the many visa vingi ambavyo tumekuwa tukishuhudia, si hapa nchini Kenya, pia dunia nzima.
Ndio.
Kwa hivyo ningehimiza wanaume na yeyote yule, endapo utakuwa na changamoto, ni vizuri sana tutafute njia mwafaka ya kusuluhisha ile changamoto.
Ndio.
Na ukiangalia pale nyumbani kuna matatizo mengi. Daktari amezungumzia swala la ugumu wa maisha. Huo ni ukweli, maisha ni magumu, gharama ya maisha imepanda juu, na maswala hayo yanaendelea na pia yale matarajio ambayo daktari amezungumzia kwamba unamkuta mwanaume amebanwa kila sehemu.
Ndio.
Ukiingia hapa karo inambana, matumizi, kodi inambana ya nyumba, hapa na pale, amebanwa kila sehemu.
Ndio.
Na mara nyingi endapo hatafikia yale matarajio ambayo anahitajika, anafikia hatua ya maybe kujichukia. Wengine wanaingilia uraibu wa kamari wakifikiria watapata labda pesa nyingi. Wengine wanaingilia miandarati, wanasema sasa pombe ndiyo rafiki na miandarati ile ingine.
Ndio. Ndio.
Na inafika hatua ya mwisho pale ambapo unamkuta mtu anafanya mambo ya ajabu, kwa sababu ile afya ya akili, huwezi ukamwangalia mtu na kusema kwamba ana afya ya akili, lakini kwa namna ambavyo atakuwa anafanya mambo yake. Kwa mfano, anaweza kuwa na maamuzi yake atamtambulisha tu. Unajua wengine wakipata changamoto, kuna wale ambao wanatoboa na kuna wengine wanatoboka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utakuta kwamba kile ambacho kinasaidia ama kinasababisha mtu asaidike na akose kusaidika ni kile kiwango cha kujielewa na kujitambua.
Ndio.
Kwa sababu wengi wetu, na tuseme mtoto wa kiume, anapitia changamoto nyingi sana katika jamii.
Ndio.
Ukizunguka kwenye masoko yetu nchini Kenya, wanaume ndio ambao utawakuta kule wamebweteka. Wengine wamejiegemesha kule kwenye maduka kutoka asubuhi mpaka jioni. Wengine wanatumia miandarati, wanafanya nini. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo mimi ningesema serikali na jamii pana kwa jumla liingilie kati kumwokoa mtoto wa kiume.
Ndio.
Kwa sababu hapo awali mtoto wa kike alitafutiwa affirmative action. Ukiangalia saa hii ni kama mtoto wa kiume alisahaulika.
Ndio.
Na mara kwa mara pia ukiangalia katika jamii kuna wale ambao tunaita role models. Wale ambao unaweza ukaangalia na kusema huyu ni role model wangu. Hao watu wamepungua sana katika jamii. Ndio maana nasema tung'ang'ane sana, tuseme zile shida ambazo tuko nazo. Kuna watu wengi ambao wanaweza wakatusikia, kuanzia viongozi wa kidini, kuna hawa wataalamu kama daktari hapa. Tuzungumze, let us talk.
Ndio.
Wacha niseme kwamba tumekula nyasi kwa muda mrefu sana katika nchi yenye asali, maziwa na siagi.
Ndio.
Na nikisema maziwa, asali na siagi, nazungumzia wale wasaidizi ambao wangetusaidia.
Ndio.
Mimi niko pale nasaidia, daktari yuko hapa, pia kuna viongozi wa dini, kuna ile ambao tunasema ni professional counseling.
Ndio. Ndio.
Waende watafute, kama imeenda sana, wanaweza hata kwenda rehab.
Bila shaka.
Na nikimalizia Bwana Joash, kuna jambo ambalo liko katika jamii. Kuna kuanga na ile mawazo, wacha niseme mawazo hasi kuhusiana na hizi vituo vya kurekebisha watu.
Ndio.
Wanafikiria ni kama jela, ni kama nini. Hiyo bado iko utaonekana vipi?
Utaonekana vipi? Ndio.
Mambo kama yale nimeyaona katika jamii kwa sababu nimezunguka sana Kenya hii nikijaribu kuwasaidia watu. Na ikifikia hatua unamtajia mtu kwamba hatua ambayo umefika ni kwenda katika kituo cha kuwarekebisha watu, ile ambayo tunasema wanadhani ni jela.
Wanadhani ni jela sasa. Ndio.
Sasa niko hapa kuwaambia kwamba pale si jela. Pale ni mahali pa kwenda kusaidia kurekebisha tabia. Na huwa kuna mambo mengi mazuri ambayo yanafanyika pale, ikiwemo kupata ushauri na saa, ikiwemo wale ambao maybe ni miandarati wanasaidiwa, wale ambao wamesakamwa kabisa wanasaidika, na yule ambaye anaingia pale akiwa anajua kile ambacho kilimpeleka, bila shaka akitoka pale huwa amebadilika kabisa.
Ndio. Atasaidia. Naam. Naam, shukran sana Matthew Ndiko kwa kutoa taarifa hiyo na pia kuhamasisha jamii.
Amebadilika kabisa. Karibu.
Daktari Nelly, tunazungumzia kutafuta mtu ambaye atakusaidia. Amezungumzia tuzungumze. Lakini mara nyingi kuzungumza kumekuwa kwamba tunaogopa kwamba ukizungumza utaanikwa. Na hivi sasa kauli yako ulivyosema kwamba seek professional help. Mara nyingi alivyosema watu wanadhani kwamba ukienda kutafuta mwanasaikolojia Itakuwa kwamba mambo yako yanaenda kuwekwa kule nje, yanaenda kusambazwa. Labda tunapozungumzia kutafuta, nyinyi wataalam, wewe unatoka katika ile inaitwa Restore and Renew Wellness Group.
Ndio.
Na alikuwa yeye alienda kwa Wellness Group ndiposa akawa anapiga story na sisi na yuko tisti kabisa. Tufanyeje basi ili tuweze kuhakikisha wanafika, kwa sababu kuna uoga wa kuwafikia. Mbona iwe hivyo tena?
Nafikiri Joash, ile mambo imefanyika kule nyuma, awareness haikuwa created vizuri ili watu waelewe pale katika wellness center ni nini kinaendelea.
Ndio, bila shaka.
Kwa hivyo ni muhimu sana wale wataalam waweze kuzungumza zaidi, kushout ili watu waweze kuelewa.
Ndio,
Na tunashukuru sana wakati unapotupatia nafasi kama hii kuja kuzungumza na wewe, kwa sababu kuna reach, kuna watu ambao wanaona na wanasikia na wanaelewa na wanaweza kuzungumzia wenzao ama kuwaelezea kwamba vile wanavyo zile walibelieve nyuma kwamba wakienda kwa wellness center ni kama kuanika shida yao kule nje.
ndio,
Wakija pale tuko na, niseme kwa lugha rahisi, rules and regulations ya kila kazi, na yetu pia iko kwamba kuna mambo ukifika pale, kitu ya kwanza ukifika tunakuambia kwamba mambo yako tutasikiza na tutakupatia confidentiality right, kwamba tukizungumza na wewe siwezi toka hapa niende nikazungumze mambo yako nje, na sheria haituruhusu.
ndio. Hakikisho.
Uko na haki ukisikia nimeanika mambo yako nje kuchukua hatua, na ndio sababu umelipia kuja pale ili uweze kusaidika.
Ndio,
Kwa hivyo tunakusaidia katika professionally mambo ambayo tunazungumza na wewe ni kati yetu sisi wawili. Inapobidi tuweze kuhusisha third party, pia lazima tuzungumze na wewe, na saa ingine inabidi, kwa sababu inaweza kuwa ile mambo ambaye imekulete pale ni mambo ambaye inahusu mtu mwingine na maisha inaweza kuwa iko hatarini.
ndio, ndio,
Pengine uko na mpango ya kwenda kumuua na hii iko katika akili yako, tunajaribu kuisaidia.
ndio, ndio,
Sasa inabidi, na si ati unataka kumuua, lakini ile mambo ambayo unapitia, changamoto ambayo uko na, ile ugonjwa ambayo imekuleta pale inakusukuma ufanye mambo kama ama ujiue, ama hata mimi maisha yangu iwe hatarini. Sasa itabidi tuhusishe a third party so that tuweze kukuprotect, to protect ule mtu na mimi pia niweze kujiprotect.
Multi-agency.
Lakini kabla sijafanya hivyo lazima tuzungumze. We create awareness so that you are aware of what we are actually doing. Na ni kwa sababu ni mambo ya kukusaidia, sio kukuanika.
Ndio,
So watu wasiogope kwenda kuseek for professional help. Ni kabisa ni professional help ya kuwasaidia ili waweze kurudi katika maisha ambaye ni sawa.
ndio.
Kwa hivyo ni muhimu waweze ku reach out. Ndio.
Naam, shukran sana kwa hilo. Na daktari, tunapozungumzia swala kama hili, tumeona kwamba ikifika tuzungumzie hili swala la grieving limekuwa changamoto kwa watu wengi. Tuliona mkasa ambao ulifanyika katika shule ya upili ya utumishi, wazazi, tuseme asilimia kubwa ya kila mtu aliathirika, kwa sababu ni taarifa ambayo ilinigusa mimi mtu binafsi, kwa sababu kupoteza watoto 16 ni watoto wengi, vijana wadogo walio na maono kwamba siku moja watakuwa mtu fulani, lakini unapata maisha yao yamekatika ghafla. Labda katika hili swala la grieving tuliona ule mwanaume akilia pale, natumai ni babake Cheryl, yule msichana ambaye alifariki, alilia sana, na ni swala ambalo tunazungumzia hivi sasa katika mitandao ya kijamii. It will take them time to recover from that and they might not even recover. Tusaidiaje watu kama hawa, especially tukiangalia jamii kwa ujumla? Ndio tumezungumzia wanaume, lakini kila mtu hupitia magumu wakati wa huzuni. How do you recover from such a situation?
Joash, it's difficult even for us as professionals, because even as a professional, we bado ni binadamu. Na nakwambia hata wale ambao walikuwa pale wakijaribu kusaidia, wengine wao inabidi wakitoka pale pia waende kutafuta msaada.
Ndio,
Lakini ni muhimu tujiweke hadharani ili tuweze wakati mkasa kama huo unapotokea, Tuwe tuko tunapatikana kwa urahisi ili tuweze kusaidia.
Ndio.
Nilisikitika sana kwamba yule baba wa Cheryl ilichukua muda, wakati alipofika pale aliweza kuzungumza na security agents na content creators pia walikuwa pale wakiokota content zao, lakini yale maumivu ambayo alikuwa anapitia yeye tu ndiye alikuwa anaweza kuelewa.
Bila shaka.
And it took time. By the time alikuwa anapata sasa msaada, pengine alikuwa ameshaumia sana, ambapo kama kungekuwa na msaada uko pale karibu,
Ndio.
angesaidiwa immediately, ingeanza, kwa sababu hata sio msaada unasema anasaidika, lakini wanaanza kumsaidia na anaanza kupata at least kuna support kwake kuanzia hapo.
Ndio.
Na hiyo mimi niliona kulikuwa na changamoto hapo, haikufanyika. Na ndio vile tunasema serikali, ingawaje kwa sasa kuna funguka kidogo kwamba watu wanaelewa mambo ya professional help in terms of mental health support iko, but bado tuko mbali sana.
Ndio.
Kila kitu inachukua muda. Alafu pia policies haziko very clear na pia structures hazijawekwa in place kujulikana kwamba hii ikifanyika unaweza kwenda katika mahali fulani na immediately action will be taken.
Ndio.
Should we enlist ourselves somewhere where mambo kama haya yakitokea ni simu tu na utakuwa umefika pale na unaweza kusaidia.
Ndio.
Mambo kama haya hayajakuwa very very clear kwa watu wengi. Kwa hivyo inatakikana hata katika shule walimu wanatakikana kuwa wanajua, just like vile mtoto akiwa mgonjwa najua nitapeleka hospitali fulani.
Ndio.
Pia kila shule wanatakikana kujua kwamba kukiwa na mambo kama haya, as much as we are running for medical health, but also professional mental health can be received alongside this immediately, na wako wapi, so that hata huyu mzazi anaweza kuitisha wale ambao wako pale kwa shule, wanaweza kupiga simu, kujeni, kuna shida hapa, na the process flows na wanaweza kupata msaada.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunaomba serikali inaweza kutusaidia ili tuweze kuwa na processes ambazo ikifika kwa mambo ya mental health ni straightforward na watu wanasaidiwa immediately. Iliwe ni kama ambulance ambayo ukiita wanafika hapo pale na unapata msaada saa huo.
Ina bila shaka.
Ndio.
Naam, shukran sana kwa kauli hiyo. Matthew, ni kushirikisha katika swala hili. Umesema kwamba unafanya uhamasisho maeneo mbalimbali kufikia Wakenya ambao wanahitaji kuzungumziwa.
Kweli.
Hivi sasa umeandika kitabu na umekiita Addiction
A disease is a
is a Disease. Indeed, ni ugonjwa. Na tunapozungumzia swala hilo, umesema kwamba unazungumza, unaenda katika shule na hivi sasa tuko hapa tunayazungumzia. Labda njia zingine zipi ambazo unatumia kuhamasisha jamii ili ujumbe ufike nyumbani na wanapokeaje?
Asante sana Joash. Kuna swala la uhamasisho, na tukizungumzia swala la uhamasisho, peke yangu siwezi, daktari peke yake hawezi, Joash peke yake hawezi,
Ndio. Ndio. Na ndiposa sasa tuko angalau washikadau hapa.
tuko washikadau.
Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho nimefanya kwa kiwango changu tu, nimeweza kutembea na nashukuru sana kwa sababu watu wameanza kuelewa kwamba tatizo la afya ya akili ni tatizo ambalo ni nyeti katika jamii.
Ndio.
Hilo nalo nashukuru. Kwa sababu katika sehemu nyingi ambazo nimeenda ikiwemo hata makanisa. Nimefika pale hata SDA Central Headquarter, nimeenda kule St. Mary's Rongai, tumezungumzia waumini. Baadaye unapata watu ambao hawakuwa wanajua kama wako na tatizo, lakini baadaye wanajua. Hilo la kuongea peke yake haiwezekani. Ndio maana umeona imefikia hatua mpaka nikaandika hiki kitabu. Na hiki kitabu kimeweza kufikia watu wengi kwa sababu huenda nisifikie kila mtu kwa njia ya moja kwa moja. Lakini ukiweza kusoma hiki kitabu ambacho nimeandika, utaweza kuelewa maswala ya uraibu, maswala ya afya ya akili, na utaweza kujinasua pale.
Ndio.
Na katika hamasisho langu nina malengo mawili makuu.
Ndio.
Kuna wale maybe hawajaingilia maswala ya uraibu, kuna wale bado hawajafikia hiyo hatua ya kusema wamelemewa na swala la tatizo ya akili ama uraibu. Tunataka kuzuia.
Tunataka kuwazuia wasifikie hiyo hatua ya kushindwa kujidhibiti. Jambo la pili, kuna wale tayari washaingia, tayari wamo, na umesikia daktari hapa akituambia mtu mmoja katika kila watu 4 amesakamwa na tatizo la afya ya akili. Ukiangalia swala hili kwa jicho la ndani, wacha niseme hivyo, ni kwamba watu wengi katika jamii wameathirika. Tukiingia katika kutafuta msaada, wengine hata hawaelewi kama wako na tatizo hili. Lakini mtu akiongea kwa namna ambavyo ataongea, namna ambavyo atafanya mambo, wewe kama mtu ambaye umepitia changamoto hiyo utaweza kuelewa. Kwa mfano, unaweza kuta mtu anaanza kujitenga na wenzake.
Ndio.
Anaanza kujitenga na familia. Ile ambayo tunasema ni withdrawal. Bila shaka pale utaweza kuelewa kuna tatizo. Kuna wengine ambao wataanza kushindwa kufanya kazi na kama ni kuingia wanaanza kuchelewa na mambo kama yale. Swala la afya ya akili ni pana sana, na ndio maana katika chanzo kando na uraibu kuna mambo mengine.
Ndio.
Kwa mfano, inawezekana vile ambavyo umesema mtu akawa amepitia jambo ambalo lilimshtua. Inaweza ikawa ni ajali ama kufiwa na wapendwa wao kwa njia ambayo maybe kama poleni sana ile shule ya wasichana pale, ni swala ambalo ni ngumu sana kulipokea.
Ndio.
Na huwa si rahisi hata kwetu sisi ambao tunasema ni wataalamu, itakuwa vingumu sana. Na ndio maana tunasema hiyo inaweza ikawa ni chanzo.
Ndio.
Pia kuna masuala mengine, maybe mambo ya ukoo na kadhalika. Lakini cha msingi ni kwamba kauli mbiu tuzungumzie swala hili la afya ya akili. Na waomba sana kwa heshima kubwa viongozi wa kidini tusaidiane kuzungumzia masuala haya. Tuandae vikao kuweza kujadili masuala haya ya afya ya akili.
Naam, asante sana kwa hilo. Daktari, nikushirikishe kwa swala tufanyeje? Ndio kuna zile stressors ambazo zinatuathiri labda at workplace. Pia kuna changamoto kwa sababu alivyosema bingwa hapo, unapata kwamba mtu alikuwa mchangamfu, anatangamana na wengine, wakienda lunch wako pamoja, mwisho wa siku, siku hizi unapata mtu amekuwa tofauti, hayatangamani na wenzake, yani yuko kivyake, ako in isolation. Nakumbuka mwaka uliopita tuliangazia swala la loneliness ambayo linaathiri vijana sana. Sasa tufanyeje kingine basi ili tuboreshe afya ya akili?
Wakati mwingine Josh wanasema kwa Kiingereza wanasema the loudest cry for help is silence.
Ndio.
Pale kazini ni vizuri tuangalie mtu alikuwa pale mchangamfu na baadaye amerudi pale chini haongei. Ile jambo ambalo lazima hata waajiri lazima waangalie ni signs, tuweze kujua. Na wakati tunapotafuta signs, ni signs gani tunatafuta? Ni kama haya ambayo tumezungumza. Mtu alikuwa anazungumza sana, suddenly amenyamaza. They used to come early to work, suddenly they are coming late. Mtu anaanza kuwa mgonjwa kila wakati, sick offs zimezidi.
Ndio.
Na ukiangalia ugonjwa hata akienda akipimwa ugonjwa haupatikani na mengine zaidi.
Ndio.
Wakati tutafute haya, tukitafuta signs, then we need to talk to the people so that we understand that they are human beings. Wanapozungumziwa tu, na tusizungumze kusikiza vile tunavyotaka wafanye. Tuwasikize with an open mind ya kutaka kutafuta suluhisho. Na wanapozungumza, having a lot of meetings and these days mahali pa kazi kuna mambo mingi yametokea. Kwa mfano, kuna employee assisted programs that are being done by professionals. And this program, employee assisted program, is literally a program ya kusaidia wafanyikazi waweze kutafuta kuzungumza shida yao na kutafuta suluhisho. Wakati employers wanachukua hizi programs kwa umuhimu, wana include katika their HR policies, inaweza kusaidia wafanyikazi wengi waweze kuimprove performance yao na pia maisha yao iweze kuwa mzuri zaidi, na kazi itaendelea kuwa mzuri zaidi, the production at work itakuwa ni sawa. Lakini tusipofanya hivyo, Itakuwa ni ngumu sana kuwasaidia.
Bila shaka. Naam, shukran sana.
Kwa hivyo right.
Ningependa kusikiliza kauli zako za mwisho Matthew, tunapozungumzia hamasa ya afya ya akili au afya ya akili ya wanaume. Labda ujumbe wako ni upi kwa wanaume haswa?
Asante sana Joash. Vile ambavyo tulitangulia kusema, si rahisi sana, si rahisi kuwa mwanaume.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia changamoto anazopitia mwanaume hapa duniani ni nyingi na hapa nchini Kenya.
Ndio.
Na mara nyingi kama hatutajielewa, hatutajitambua kama wanaume, tutaendelea kusakamwa na swala la afya ya akili, kwa sababu hata ukiangalia data ama statistics, mara nyingi wanaume ndio hutangulia kufa katika familia.
Ndio.
Unapata husband ameenda, bibi bado yuko. Na kuna mifano hayo ambayo singesema.
Ndio.
Na
Ndio.
ukiangalia swala hilo, ni swala ambalo linaonyesha kwamba mwanaume anaendelea kuumia katika jamii.
Ndio.
Na kile ambacho ningesema ushauri wangu kwa jinsia ya kiume ni kwamba jambo la kwanza, tukipatwa na tatizo tutafute usaidizi.
Ndio.
Jambo la pili, tusiweze kukwea milima nyingi kwa wakati mmoja. Unaelewa?
Ndio.
Unapata kwamba labda mtu ana mambo mengi sana ambayo anafanya kwa wakati mmoja.
Ndio.
Na endapo jambo huwezi ukalifanya, basi liache.
Naam.
Liache, liache.
Asante. Shukran sana Matthew. Matthew K. Ndiko. Mitandao ya kijamii tunakupata Matthew K. Ndiko.
Matthew K. Ndiku kwenye mtandao wa Facebook, utanipata pia kwenye Instagram, niko pale Matthew Ndiku.
Ndio. Naam.
Utanikuta kule.
Naam, shukran sana Matthew. Daktari, nikupe kauli zako za mwisho dakika moja uzungumze na Wakenya. Ungependa kuwashauri vipi? Na natumai tumekuwa nawe kwa muda, tukupate wapi kwa mitandao?
Nikimalizia nikuambie especially wanaume kwamba kuwa mwanaume sio kumaanisha kwamba unaweza kubeba mizigo yote.
Ndio. Ndio.
And being strong means unaweza kuzungumza na wenzako na kuweza kutafuta rafiki ambaye unaweza kumwelezea shida yako ili muweze kugawa hii shida akusaidie. Kwa hivyo wale wanaume ambao wako strong sio wale wamebeba mizigo, ni wale walishusha mizigo wakasaidiana.
Ndio. Wakabebewa, eh?
Exactly. So tufanye hivyo ili tuweze kuboresha maisha yetu na tuweze kuishi kwa muda mrefu, na pia to seek for professional help.
Ndio.
Matthew hapa ameandika kitabu, tusome vitabu.
Ndio.
Na kusoma ni njia nzuri sana ya kuweza kusaidia akili yako wakati mambo imekuwa mingi.
Ndio.
Ukisoma kitabu kama hichi unaweza kupata msaada katika laini moja tu ambaye inaweza kukusaidia ukaendelea.
Bila shaka. Ndio.
Na pia let's seek for professional help. Sisi tuko pale Luton Hospital, Doctors Plaza, third floor. Ukija pale tafuta Restore and Renew Wellness Group na tutakusaidia. Tuko wengi, sio mimi tu, tuko wengi sana.
Ndio, mko wengi.
Tutabook appointment, tutakusaidia na usiangalie gharama, wewe njoo tuzungumze.
Bila shaka nakumbuka nikihudhuria semina moja mlisema check, care and cherish, C3. Na mkileta zingine nitakuja na Matthew.
Exactly.
Sio Matthew? Tuende tufike. Na
Tutafika kweli.
Karibu sana.
mtazamaji, tumezungumzia masuala ambayo yanakuhusu, masuala ya afya ya akili. Nimekuwa naye Daktari Nelly Otieno, ni mwanasaikolojia kutoka Restore and Renew Wellness Group. Asante kwa kufika.
Asante.
Na nimekuwa naye Matthew K. Ndiko, ni mwandishi wa kuhamasishaji wa afya ya akili na pia ni balozi. Asante pia kwa kufika. Na mtazamaji, ukiwa pale nyumbani pia tunakushukuru kwa kufuatilia TV47 kila wakati, tukikufahamisha, kukuelimisha na hata kukuburudisha, na tumetabasamu tukijifunza mengi kuhusiana na afya ya akili. Nasi hapa tunakutakia uwe na afya njema ya akili ili uweze kuyatekeleza majukumu yako kwa namna ambayo inapaswa. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Endelea kutazama TV47. Kwaheri kwa sasa.